Ameondoka akiwa mchanga.
Yani amali khurula nali mwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mahali popote pale umekaa, jisikia unaweza kuwa pamoja na sisi wakati tunapoleta neno, jisikia unaweza shiriki na sisi.
Yani abona omali khwikhala. Yani wihulile unyala khuba halala khutsi. Yani linyanga khulera likhuba. Yani ube halala nakhutsi.
Neno litakalolileta leo liling'ana lyena wingiri mulyo iti ling'ana lya nandete lyaliho mulitanga na libeho kwizuriza liganisa Karungu, libeho kwizuriza bilwazi
Yani likhuba lienya khulera. Likhuba likekhana winjile mulio. Likhuba ili lyali mwiranga. Yani khwenya khwitsulitsa likanisa.
Wewe.
bita, libeho kwizuriza vijana bakubazi ndumba
Yani kekhana khukumbushe bilwazi. Yani kekhana khwekitsi bichana bikhubatinu.
wamenya kule managoga bora.
Yani malako kabola namuna kani.
Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu ni cha Ezekieli.
Yani ekitabu ni Ezekieli.
Wakati Ezekieli alipokuwa mhubiri,
Ezekieli lwe yali mwilwazi.
wakati huo walitazama ndani ya watu walioishi, akaona kuna matatizo yamesimama, akaona watu wanafinyika.
Yani bahenza mbandu bamenya. Yani khuli nende makhuba kamali khusinjila. Yani bandu baminikha.
Ndio wakati neno lilimujia, akaambiwa waambie watu hawa, wakati imefika, lazima wabadilike, watoke sehemu za kufinyika, waende sehemu zinazowafaa, sehemu ambazo zinaweza wakuza juu, sehemu ambazo sio za waasi.
Yani likhuba lyamala limwitsila. Obole bandu yaba ndi litukhu likhamala khutukha. Yani kekhana bukalukhane. Yani abundu uminikha. Khandi khunende khutsia abundu enyekhana. Yani abundu kekhana utsikulu. Yani shikali babahasi tawe.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana alitazama katika kuishi kwao, akaona hao watu wanakaa ndani ya waasi na ni watu watakatifu, wanahesabiwa pamoja na waasi.
Yani ahenza khulimenya lyabo. Yani bamenya mbakho mubandu bahasi. Yani shibali batakatifu. Yani besabuya nende bahasi.
Mwenyezi Mungu akaleta neno kupitia kwa Ezekieli, akamwambia, waambie hawa wajitenge na hawa, watoke wakati unaofaa na watoke machoni pao, waone vile wanatoka.
Nyasaye alera likhuba. Nabola Ezekia. Yani bora bandu yaba. Yani bitenge namakhuba. Yani barule litukhu litukhana. Yani imberi wabo yani balole khulele barula.
Bwana Yesu apewe sifa. Wasikae sehemu za kufinyika, omenya habundu huminika uhulani wihula dabe nabyo likuba lyabita kwa Ezekieli libola hama utule habundu aho utie habundu hunara kwehula.
Yani ubule khwikhala abundu uminikha. Kenyekhana abundu uminikha. Yani ujisikii la. Lakini neno lilipita kwa Ezekieli. Yani hama utoke pale. Ukuje mahali ambapo unaweza kujisikia.
Bwana Yesu apewe sifa. Omenya muliete lidamanu elimomba ugaizwa hasi, lakini banza lyabora liza mbanda aba ilieta lilyo ligase babuli kukulanga sibakumanya, yani pano kugirungane nabora ugirungane nibarola ugenge bindu bibyo nibarola bamanye kweli wagirungana.
Yani unakaa ndani ya chini tabu. Yani unashukishwa chini. Lakini Biblia inasema yani toka ndani. Yani yani wasiusinde jina jina. Yani upinduke. Yani pinduka kabisa. Beba mizigo yako. Yani umebadilika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usikae jinsi wanavyokutambua na usitoke kwa siri.
Yani ukikhala khulele bakutambwamo. Yani urule ubule khurukhusi.
Toka kwa macho yao wakiona wakati unatoka, na ubebe mizigo yako waone ukihama, wajue kweli ulibadilika na ulihama.
Yani turula. Yani urule litukhu liololekha. Yani baba. Yani uhame kabisa. Yani wakalukhana na wahama.
Yes. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kali bandu bamenya migizi migizi kulala budukana dabe kwekabika dabe isundi mulidala lindi
Yani watu wanakaa kwa matatu. Yani hiyo haifai. Yani haifai. Yani toka uende kwa hii mji. Yani upate kupumzika.
Mwami Yesu aizome. Omenya muli bugana likudambiza nukuva ko zimuziza dabe omenya mbandu batadukana ilingana lyaza kuyele kuza Ezekieli yubone mundu uyu amenya muligana mviza limsumbula lili atuli mubo agirungane.
Yani unakaa ndani ya mkutano inakusumbua. Yani hakuna mahali unaenda. Yani unakaa ndani ya watu. Yani nyangaliza. Waambia huyu mtu. Yani toka ndani ya hao. Yani toka hapo. Yani kupinduka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Badilika.
Anasema ufunge mizigo yako usipate sababu ya kurudi.
Yani wa mizigo. Yani ubona kukana.
Bali bila bagenize zako aborobo hebindu bibyo utule bizi kabisa utanoli sababu yukwira na
Yani abakiri bona. Ugawa kufunga. Toka kabisa uende. Yani usio na sababu ya kurudi.
Oh. Kana Yesu apewe sifa. Kawangware nami ndamanu sudukana mkawangware dabe hamira Kibira lakini barola kabisa abondu hama habondu hudukana nibe habondu honara kwetola nobe mama sema lwembo abanga abahuli wimba kijihulani wakwetola nebali bakwimba dabe yabo banyala kuhula nuwimba.
Yani Kawangware kama ni mbaya. Yani mimi sifai ndani ya Kawangware. Hamia yungu wa Kibira. Na uende kama unaona. Yani umehama. Kama mimi nimehama. Yani mahali ambapo unaweza kupumzika. Mama sema liimba. Yani uwasikie wanaimba. Yani umekaa umetulia. Yani kama yani usikie.
Bwana Yesu apewe sifa. Ezekieli ni 12.
Ezekieli 12.
Uyu ni mutumikiri wa Yehova Nyasaye.
Yani mtumishi wa Mungu aliangalia katika ule mji.
Yahenza mulidara nalo bandu banangana. Nahenza mudini nalo banangana.
Yani wanasumbukana.
Nahenza muserikali nalo banangana.
Wale watu yani hata serikali wana yani hii kitu ni mbaya.
Kali muserikali bakorani. Nalo lichamikiri kidamu anu. Jamu ODM.
Yani yani upumzike.
Nubaza wihuli. Nula ODM ni ndamu anu.
Kama ODM ni mbaya.
Jamu Jubilee.
Yani hata Jubilee.
Babolo tuli ni barola.
Yani utoke kama unaona.
Baba emisigo jigiziracho.
Funga mizigo uende nayo. Yes. Ezekieli 12. Tunataka tusikie maandiko.
Inasema nini? Yes.
12:2.
Na usome kana nguvu.
Ezekieli inasema, mwanadamu wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi.
Yes.
Unakaa kati ya nyumba iliyoasi.
Wikhala mushibala shikhandukhana.
Uhulani bedabe.
Yani ujisikii.
Kali weminiliza Nyumba ambaye ni hasi.
Yani unajifinya. Yani ni hasi.
Ibe weminiliza Ling'ana libola.
Yani unajifunga tu pale. Neno linasema.
Umundu muno libola ling'ana.
Watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni.
Abandu abo bene matu
Yani wewe uko na masikio, uko na macho, Lakini hamuoni.
kali barolamba. Nabuza abandu abadamanu.
Yani hao watu ni wabaya. Yani wewe una Yani wanafanya Wao hawaoni.
Kali gokora barola. Kali okora malayi barola. Shichira bene zimoni.
Wewe uko na macho Na huoni.
Barola da.
Wana masikio ya kusikia ila hawasikii.
Yes.
Kali nobagambira bahulanga.
Yani hata uwahubirie hawasikii.
Kali omulome bahula.
Hata uwaongee
Nabuza bene matu sagi kesungura.
Lakini Hawawezi wakasikia.
Nabuza banala kuhula mba. Bagale bolu tuli mubo.
Toka ndani ya kati yao.
Kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Yes.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho.
Boha bindu bibyo tayari.
Funga vitu zako, hama.
Ulihama.
Yani hama pole pole.
Mudabe.
Yani Yani uko na vitu.
nobene zindaba zizyo. Wanga kulindi.
Yani unaenda.
Wetegeke mulitula.
Ujiwe tayari.
Lilitula ili mano.
Yani kutoka kwako.
Kuno muinda bola.
Yani
Ukahame wakati wa mchana mbele ya macho
Utule mbasu nibalola.
Toka mchana kama watu wanaona.
Kudabe.
Yani usione uoga.
Bazeza budiku.
Yani wanaenda usiku.
Kwibirana.
Yani
Bagala uze mbasu.
Wanasema Yani vile mama Region wanaenda mchana.
Babone ni mama lijo na ziza. Bamulola kaise. Aziza.
Anaenda. Yes.
Nawe utahama toka mahali pako hapo mpaka mahali pengine mbele ya macho yao.
Yes, aduchi. Uhame kutula hobele handi.
Toka mahali hapo.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Abandu bamika.
Nyinyi watu mmekaa.
Mudaminywa.
Kama mnasumbuliwa. Yani hameni. Yani msiwe msiku. Yani
Mwingine barako
enda kama wanaona.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bandi kung'ang'ani mzada.
Yani unasumbukana tu.
Bandi kung'ang'iza bandi Shahono yaba.
Na wewe usisumbue wengine. Wewe.
Wamama tuli mmoni.
Toka ndani yao.
Bazira kijira badukana.
Yani enda kwa njia inafaa.
Miza bandi.
Yani usisumbue.
Dukana
Yani kitu ambayo haifai. Toka ndani yao.
Badukana.
Wewe uende mahali inafaa.
Mwami Yesu izoni. Singere kusali.
Simameni tuombe.